Kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua anaendeleza balaa lake ndani ya kikosi hicho kwenye mechi za ugenini kutokana na kuwavuruga wapinzani ndani ya uwanja. Ipo wazi kwamba kwenye mchezo wa kufunga mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu msimu huu uliochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya, ubao uliposoma Prison 1 Yanga 2, Pacome alihusika kwenye mabao yote mawili. Alitoa pasi moja baada ya dakika ya 7 kwa Clement, alifunga bao moja dakika 45. Lile la Prison lilifungwa na Jeremia Juma kwa pigo huru akiwa nje kidogo ya 18 dakika 64. Pacome hakugotea hapo. Balaa lake liliendelea kwenye mchezo dhidi ya KMC. Ulikuwa ni wa mzunguko wa pili baada ya dakika 90. Ubao uwanja wa Jamhuri Morogoro uliposoma KMC 0 Yanga 3. Katika mchezo huo alifunga bao moja huku kiungo Mudathiri akifunga mawili walipokomba pointi 3 ugenini wakifikisha pointi 43 wakitesa kileleni. Viungo wote wawili walifunga kwenye mchezo huo wa kwanza mzunguko wa pili, wanafikisha jumla mabao 6 ndani ya Yanga kwa kila mmoja. Pia KMC imekwama kukomba pointi 2 ya Yanga msimu wa mwaka 2023-24 kwa kuwa mchezo wa kwanza ilipoteza kwa kufungwa mabao 5-0 uwanja Azam Complex jijini Dar es Salaam.